Naibu waziri, makatibu wakuu pamoja na watendaji, hasa TANROADS ikiongozwa na Mheshimiwa Mfugale kwa usimamizi mzuri wa daraja hili. Ninajua mchoraji wa daraja hili ni Mfugale kwa sababu ndio mtaalamu wa madaraja katika nchi hii. Hata daraja la Mkapa alichora yeye, daraja la Umoja alichora yeye, daraja la Mwanza Busisi alichora yeye. Ndio maana namuombea sana huyu Mhehe asije akafa mapema, wala asije akajinyonga, kwa sababu Wahehe wakizidiwa mambo wanasema swera, alafu anajinyonga pale pale. Achelewe chelewe kujinyonga haraka haraka, ili tujenge madaraja mengi, na hasa haya madaraja ya Dar es Salaam tunayotaka kuyaanza kuyajenga. Nasema uongo, watani zangu Wazaramo? Saendelee kuchorachora haya yaliyoanza ya Dar es Salaam. Nataka Dar es Salaam tuibadilishe. Na katika wilaya ambazo zina barabara mbaya kwa Dar es Salaam ni wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo katika miradi mingine ambayo tumeipanga itakayoanza kutekelezwa, kwa sababu katika mradi ambao unakamilika kamilika sasa hivi uligharimu bilioni 660. Tunataka tuanze pia baadhi ya miradi, na hasa tukiconcentrate katika hizi wilaya mbili ambazo zimebaki nyuma sana. Lakini pia kwa wana Dar es Salaam nataka niwape taarifa kwamba nategemea kufanya mabadiliko kidogo, na mabadiliko haya ni ya kuwa na manispaa ambazo zinawakilisha maeneo, halafu unakuwa na jiji ambalo limekaa likihengi huko halina maeneo yoyote. Kwa hiyo nategemea jiji la Dar es Salaam kulivunja, na hili nawaambia hapa, ili tutengeneze jiji la eneo fulani. Tunaweza tukaifanya Ilala ndiyo ikawa jiji, itadipendi na mambo yatakavyoenda, lakini kuwa na madiwani ambao wanakaa hapa juu, wanachangiwa hela, hawana miradi ya maendeleo, wanakula posho na hawakuchaguliwa na watu, hili nitalikataza. Kwa hiyo ninalizungumza hapa, wale wanaojiandaa kuwa mamea wa jiji la Dar es Salaam na wanakaa hawana maeneo, wajue hicho kimekwisha. Tunataka manispaa moja katika jiji la Dar es Salaam ndio ipandishwe hadhi iwe jiji, halafu zingine ziwe manispaa. Ni kama ilivyo.